Guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina naitwa Witness. Kama ni mgeni, karibu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nakuja kukuambia kwamba huku Denmark kuna vigezo vya nyumba ya kuishi kulingana na familia ulionayo au ambayo utakuwa nayo. Mfano, mtu mmoja anatakiwa kuishi kwenye chumba au nyumba au apartment ya square mita 20. Yaani unatakiwa uwe na sehemu ya square mita 20 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukitaka kuoa unatakiwa uwe na nyumba ya square mita 40, hata zikizidi lakini zisipungue. Yaani huwezi kuoa na mtu huku labda unataka kuoa afu na nyumba ya square mita 30, hamtakubaliwa. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unatakiwa uongeze, unakuwa na nyumba yenye square mita 40. Ukitaka kuwa na mtoto unamuongezea square mita 20. Ukitaka kuwa na mtoto wa pili unaongeza square mita 20 hivyo. Kwa hiyo jinsi unavyozidi kukua unatakiwa uwe na vigezo hivyo, square mita 20 kwa kila kichwa. Inaweza ikawa kubwa ikazidi ni sawa, lakini isipungue hapo. Umeona? Sio kama nchini kwetu ambapo tunaweza tukawa na nyumba tu ndogo na tuna familia kubwa lakini tukaishi tu hivyo hivyo. Lakini huku wana consider sana hivyo vitu. Na mtu unaweza kusema sasa mtu atajuaje? Labda tuseme nyumba yako ina square mita tuseme 40, alafu unataka kuzaa mtoto. Umeona? Unaweza kusema labda watajuaje kama nyumba yangu ni ndogo? Wanajua kwa sababu huku kila kitu kipo kwenye system. Yaani huku wamefaulu, kila kitu kipo kwenye system. Kwa hiyo utakapoenda clinic ukiandika tu labda address yangu itaniletea na kila kitu. Kwa hiyo utaambiwa hapana, unahitaji kufanyaje? Unahitaji kuongeza sehemu, unahitaji kuhama au kutafuta sehemu ambayo ni kubwa ili uweze kumaccommodate huyo mtoto. So yeah, hivyo ndivyo ilivyo. Asante sana kwa kuangalia. Hebu niambie maoni yako, unafikiria nini hapo unapoishi wewe? Ingekuwa ndo kigezo cha huku, hapo kwako unatakiwa waishi watu wangapi? Bye bye.